Inakuwaje mdau wa IP Online TV Info Plus Media, as you know my name, just call me LOD Icon, Kinita Mike Controller, CONTROLLER Controller, utakuwa umetisha kinoma noma hivi. Hii ni IP Online TV Info Plus Media. Kama kawa tumekutana tena kwenye chimbo la Story Call, na leo bana kwenye Story Call naenda kukuletea listi ya wasanii ambao wanaongoza kulipwa hela nyingi kinoma noma hivi kupata mashavu ya kwenda kuperform kwenye half time show, yani show fulani vifupi za wedding ceremony, sherehe za harusi ambazo wanazipata kupitia familia fulani hivi za mabilionea mbalimbali hapa barani AFRIKA. So kwenye hii list bana nina Diamond Platnumz, msanii kutoka hapa Tanzania, lakini pia Nigeria pale nina Davido pamoja na Rema. Tukirudi Kongo pale akina Fally Ipupa na Koffi Olomide nao pia alishia kupata ya mashavu haya. So tukianzia na nyumbani hapa Tanzania, msanii Diamond Platnumz of course ilikuwa ni December 21, 2024 hapa alitusanua kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram pale na kuandika ni kwamba amelipwa pesa za Kimarekani dollars milioni 1 za kwenda kuperform kwenye halftime show za wedding ceremony pale mji wa Mombasa nchini Kenya. Na ukija kuza exchange kibongo bongo hivi unakuja kukuta mzee baba alilipwa pesa bilioni 2 kwa pesa za Kitanzania. Na familia ambayo Diamond ilimwalika kutokea pale nchini Kenya, mji wa Mombasa, familia fulani hivi ya kitajiri inayofahamika kwa jina la Zakir Khoslas, familia fulani hivi ambayo inamiliki mkwanja mrefu kinoma noma hivi kutokea pale nchini Kenya mjini Mombasa. Lakini tukirudi pale nchini Nigeria, Rema naye pia alisha kupata ilishavu la kwenda kuperform kwenye wedding ceremony, na yeye bana alilipwa dola za Kimarekani kama milioni 3 hivi. So ukija kuzi exchange kibongo bongo hapa unakuja kukuta bilioni 7 point something hivi. Lakini familia ambayo ilimuita Rema kwenda kuperform kwenye wedding ceremony kama hizo hapo kutokea pale nchini India, familia fulani hivi ambayo inamiliki mkwanja mrefu kinoma noma hivi inayofahamika kwa jina la Mukesh Ambani. So mzee baba Rema alivuta mtonyo wa bilioni 7 point something hivi kwa pesa za Kitanzania. So poa. Tukisalia hapo hapo Nigeria pia Davido naye ilikuwa ni December 13, 2024 hapa alipata hilo shavu bana la kwenda kuperform kwenye wedding ceremony kama hizo hapo na kulipwa mkwanja mrefu kinoma noma hivi. So kwa upande wa Davido, yeye aliitwa na familia moja hivi ya kitajiri kutokea pale nchini India inayofahamika kwa jina la Chioma Family. Alikuwa na mtoto wao ambaye alikuwa anafunga harusi. Na kwa upande wa Davido, mzee baba alilipwa USD dollars, yani kwa pesa za Kimarekani kama milioni 10 hivi. So ukija kuzi exchange kibongo bongo hapa unakuja kukuta Davido alivuta mkwanja wa bilioni 23.7. Way back 2000 huko akina Koffi Olomide msanii kutokea pale Kongo, lakini pia akina Fally Ipupa nao walishakupataga aina yapo ya mashavu ya kwenda kuperform kwenye show fupi kama hizo hapo na kuvuta mkwanja mrefu kinoma noma hivi. So nikikumbuka 2000 pale bana, Koffi Olomide aliitwa na moja kati ya matajiri maarufu sana kutokea pale nchini India, na washikaji waliungana walikuwa watatu. Naambiwa mzee baba alivuta mtonyo wa bilioni 3 kwa pesa za Kitanzania. Na kikubwa zaidi ambacho kilimake surprise sana kwenye hii story ya mzee baba Koffi Olomide, unaambiwa kwamba yeye aliitwa kwenda kuperform kwenye hiyo show hapo. So alienda na crew yake nzima ya madancers wake na wafanyikazi wake, akiamini ni kwamba anaenda kufanya bonge moja la show na maelfu ya watu watahudhuria kwenye hiyo show hapo. Baada ya kufika pale kwenye ukumbi, alianza kufanya sound check. Baada ya kufanya sound check kwa muda mrefu, akaona kwamba mbona kama mashabiki hawaingii hivi, hawaji na nini na kwaje. Alafu jukwaa ilikuwa jukwaa fulani hivi ambalo limetimia, yani jukwaa ambalo halina mbambamba, alikuwa na kila aina ya mapambo, matakataka mapambo ambayo yalipambwa pale kwenye lile jukwaa, jukwaa fulani vikubwa sana. Baada ya muda mfupi walitokea washikaji watatu ambao ni mabilionea wenyewe na kwenda kuketi pale wakimsubiri tu mzee baba aanze show Koffi Olomide ya kuperform kwenye hilo jukwaa hapo. So ilichukua muda sana, wakaona wale matajiri mbona kama Koffi hivi afanyi show na nini, wakamuuliza mzee baba, inakuwaje mwanangu, mbona kimya na si ndo tupo hapa tushafika hivi nini, tunasubiri ufanye show hapo, mambo mengine pia yaende. Koffi bana alichowajibu akawauliza kwamba inakuwaje nifanye show kwenye ukumbi mkubwa kama hapa alafu watu hapo watatu tu, inakuwa so fresh. Wale jamaa walichokijibu wakamwambia bana, sikiliza, sisi watatu ndo ambaye tumekuita ufanye show hapo, na sisi ndo ambao tutakao kulipa mkwanja ambao wewe unastahili kulipwa kutokana na hii show hapo. Na unaambiwa mzee baba alistaajabu kinoma noma hivi, akuwa na namna, akaanza kufanya show pale na nini, kitu ambacho kilimake surprise kubwa sana. Baada ya kumaliza ile show Bana alivuta mkwanja wa bilioni 3 ambazo alilipwa pale baada ya kumaliza hiyo show. Noma sana. So kutokana na hii list ya wasanii ambao wanaongoza kulipwa hela nyingi kinoma noma hivi kupata aina hizo hapo za show, wa kwanza nakuja kumkuta mzee baba Davido ambaye alilipwa bilioni 23.7 za Kitanzania, msanii kutokea Nigeria pale. Lakini wa pili naye Rema, msanii kutokea Nigeria, yeye alivuta kama bilioni 7 point something hivi, na watatu ni Koffi Olomide, msanii kutokea pale Congo, yeye alivuta kama bilioni 3 hivi. So wa mwisho ni Diamond Platnumz, yeye alivuta kama bilioni 2 hivi na point. Kutokana na hii list hapa, msanii gani ambaye kutoka AFRIKA ukiachilia mbali ya washikaji ambao wamepata mashavu akina Diamond Platnumz, Davido, Rema pamoja na Koffi Olomide kuitwa kwenye hizo show hapo kutokea hapa AFRIKA? Unaweza kuacha comment hapo kama umependezwa na hii video. Don't forget to subscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kuwapata madini yote ya Story Code.
Info Plus Media. Don't forget to subscribe, kulike, kushare na kucomment.